Dawa ya ndoa, dawa.
Nimefurahi sana kunipa nafasi tena kwenye maisha yako, lakini pia nimefurahi kwa kuweza kukubali kubadilisha dini na kuwa mke wa pili. Hakika umeniheshimisha, na nataka nikupatie jina.
Sawa.
Utaitwa Farihia.
Farihia.
Likiwa na maana ya kwamba furaha yangu.
Sawa.
Umelipenda
Nzuri.
sana.
Chochote utakachonichagulia wewe, mimi kwangu kizuri, na jua huwezi kunichagulia kitu kibaya.
Nakupenda.
Penda pia.
Wahenga walisema utu uzima dawa, na leo amini kilichotokea.
Nadhani ndoa yetu itakuwa ni ndoa yenye furaha, itakuwa ni ndoa ambayo kila mtu atafurahia. Naamini watu watakula ubwabwa, wataweka kwenye mashati.
Hiyo siku itakuwa siku nzuri sana kwetu.
Nashukuru sana mke wangu.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Mbona usi
No,
kula?
nakula ila tu nashangaa sijakuwa nakula kipande hata kimoja cha muhogo.
Sasa chakula nimekiandaa mimi jamani, nimekula jikoni nimeshiba.
Kwa umelia jikoni.
Mkomini waje? Mbona unaangalia hivi?
Kwa sababu wewe ni mzuri mke wangu, na naiona furaha ya ndoa yangu.
Ushaanza bwana kula hapo. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kwa kitu
Kuna kitu nataka nikwambie.
basi niambie kwanza.
Malizia kwanza hicho kipande afu nitakwambia. Ndio umekitumbukiza chote kwa mara moja.
Nataka uniambie.
Haya, sikumizia na maji.
Niambie mke wangu.
Mrembo.
Mindo jeje, sijawahi kwenda na muda hata kidogo, kila nikimwahi kidemu waga nabishana na muda jamani, mindo jeje.
On my way. I am Jeje. Leo kazi ipo. Vipi mrembo? Mkuja muda? Mrembo umeinuka? Samani sana mrembo wangu. Eh? Unajua nilivyoingia kule ofisini mziki ukazingua. Kuna nyaya fulani walikula panya, mziki ule unakaa to go down mule. Kwa hiyo panya wakakata zile nyuzi za mziki.
Umemaliza? Nakuuliza umemaliza au bado una hizo porojo zako za kuniambia mimi?
Kumaliza sijamaliza, nachotaka kumaliza nikamalizie ndani. Twenzetu ndani, tukamalizane.
Wacha wewe. Ndani kwa ndani eh?
Tayari.
Kwa kuwa wewe ulivyotoka huko ulikuwa umeacha hapa msukule wako wa kukulindia mlango, si ndio? Mimi msukule hapa. Mlinzi wa kulinda hiki kibanda chako. Si ndio?
Sasa saa ngapi?
Saizi saa 7.
Ah, kumbe unajua kosa lako, si ndio eh?
Sawa basi mpenzi wangu Kipini.
We!
Eh? Kipini mtulie basi kupange.
Hebu niache. Unanihitaji?
Kipini mpenzi wangu.
Kimpini mpenzi wangu. We. Shika adabu yako, adabu ikushike. Jishikilie hapo hapo kama unavyoshikilia mziki ukiwa umekatika. Sijui unaelewa? Unanihitaji?
Baby. Mimi mwenzako napenda sana kukuita Kipini kwa sababu
Hebu usiniguse mimi wewe.
Huwa nakulaga kwa macho, kwa macho, kila dem nikimwona
Una haraka huyo kama unaoga nje. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe,
Bila shaka mke wangu unaweza kuniomba.
lakini hata sijui nianzie wapi.
Anzia hapo hapo tu.
Mimi nilikuwa naomba wewe mwanamke wako wa nje umuoe.
Nimefurahi sana kunipa nafasi tena kwenye maisha yako. Ulikuwa na maana gani mke wangu? Mbona sikuelewi?
Namaanisha huyo mwanamke ambaye uko naye huko, mnakutana kwenye majumba mabovu, kwenye mapoli, kwenye mauchochoro chochoro huko, naomba umuoe ili uache kuniaibisha mume wangu.
Lakini mke wangu.
Hakuna cha lakini. Naelewa kila kitu, hatua zako zote za wewe na huyo mwenzio nazijua, na ndio maana nimesema umuoe, kama vile ulivyosema Mtume amesema suna kuoa mke wa pili. Nimeikubali hiyo suna, muoe tena, ikiwezekana umlete kabisa humu ndani. Nitampa kile chumba cha kule, tusaidizane habari za kwenda shamba, kazi za nyumbani, tusaidizane. Yaani kwa moyo mmoja mimi hapa faa, nimelizika. Muoe. Sina shida kabisa mume wangu, wala usiwe na hofu yoyote kuhusu mimi.
Sawa mke wangu, nimekuelewa.
Na kama umenielewa basi naomba unifanyie kazi kwa haraka, maana sitaki kuendelea kudhalilika.
Sawa.
Sasa mbona umeacha kula? Malizia bwana.
Nimeshiba.
Jamani, umeshiba kukwambia hivyo au?
Wahenga walisema utu uzima dawa.
Mama, yaani kuna nguo nimekuja nazo hapa nikasema si haba nikikuletea. Yaani hichi kijola hichi kilivyoingia kilikuwa pambe. Yaani sio mimi mambo yangu. Yaani nguo ikitoka mjini tu, mimi kijijini wa kwanza. Nikasema hii shoga yangu nikuletee kwa sababu ina naniliwi, ina mtandio wake mama yangu. Shoga yangu ukivaa hii unakuwa pambe hatari. Na sio hicho tu, nimekuletea na mtandio huu hapa huu ukinaniliu. Lakini kwa sababu hicho kijola kina mtandio wake, nikaona nisikupe, nipe udugu wangu, udugu wangu mie, ifi yangu mie. Shoga yangu mtandio ukivaa utakupendeza hatari. Jaribia.
Sikiliza nikwambie. Hizi nguo zako hizi, ondoka nazo. Sizitaki hata kidogo. Yaani huko mitumba watu wamevaa, umevaa wewe mwenyewe umetuletea sisi hapa. Kwa tuona sisi tuna ziki sana ya nguo au kitu gani? Sasa nakwambia hivi, nguo zako hatuzitaki. Sawa, ondoka nazo nguo zako. Mimi sizitaki kabisa hata kuziona.
Unajua nini mrembo? Yaani mimi niko tu wasiwasi kabisa. Na kama ikitokea umenikubali, nitafanya maisha yako ya duniani uwe kama vile peponi. Kwanza mimi na ugonjwa na wanawake wenye rangi ya Kiafrika. Yaani ukinikubali eti wewe, nitabadilisha hayo maisha yako. Utakuwa kama Malkia Elizabeth vile. Kwa mimi nilikuwa naomba eti nipe hiyo nafasi kwa kweli. Usinifanyie hivyo bwana, mimi ushachukua moyo wangu.
Kwa hapo unanipamba pamba, alimradi tu nikukubalie, si ndio? Hivi wewe unahisi kwamba mimi sijui mambo yako unayofanya huko mtaani? Mimi najua kila kitu. Kwanza hapo ulipo baba, unanuka madeni. Madukani kote unakopa. Si unanipata hapo? Kingine, ukiwa na mwanamke unampiga. Mwanamke anapigwa? Mwanamke hapigwi. Mwanamke anabembelezwa, anapetiwa petiwa. Unaenda kumtia mabao mke, eh? Na kingine kwanza, eti unampa mwanamke kitu, alafu baadaye akishakuzingua unafika unachukua kile kitu. Kweli jamani?
Mama, sawa, haina shida. Kama hichi kijola upendelei, Labda hujakipenda ukitaki. Kuna nyingine hii hapa. Umeona hichi? Hii bazee si bazee, batiki si batiki. Upo mama? Hii dukani 75,000 mama yangu. 75 nilihesabu 75 nikatoa.
Nimekwambia nguo zako nenda nazo huko.
Mama
Yaani wewe unatudumia sisi, sio kutudumia Ismaili, sio wewe. Chukua takataka zako, hatuna shida nazo.
nisikilize mama yangu. Umekiona hichi hapa hiki? Mama bwana hebu chukua.
Aka, peleka nguo zako, sina shida nazo mimi. Kiwe 70 kiwe shilingi ngapi? Nenda nazo kwa sasa sizitaki. Kwani mama yako hana shida nguo? Mpelekee mama yako kule akavae.
Eti mama, kuna kijola hiki hapa, mama yangu kitakupendeza. Alafu wewe udugu wangu mwenye kijola hiki hapa kizuri, si nini? Nguo hizi hapa, sijui nini, sijui nini. Shenzi wewe. Wewe, mimi sio wifi yako. Mimi ni mke mwenzako. Sijui umenipata? Haya, wewe si ndo uliniozesha juzi kakangu Ismaili? Wewe hapo ndugu wangu, si ndio Ismaili kaolewa na kakangu Ismaili? Mimi ni mke wa kakaangu ambaye ni mume wako wewe. Tunashare mwanaume.
Ipti bwana wewe, we mtu gani unaishi kwa kusikiza maneno ya kuambiwa? Subiri nikwambie kitu. Watu wa hichi kijiji wanataka kunichafulia mimi kwa sababu mimi ni kijana mdogo alafu nina pesa nyingi. Kwa hiyo wengi hilo swala wao waliwafurahishi. Na kingine mimi hizo habari unazoniambia Ipti sijawahi kuzisikia. Kwanza mimi sijawahi kutongoza mwanamke, wewe ndo wa kwanza. Alafu kingine lengo la kutongoza wewe mimi sio kukuchezea. Lengo nataka tuondoke tukaishi Dar es Salaam. Kule Dar es Salaam mimi na mijumba yangu mingi sana nimepangisha, nimeachiwa na wazazi ya ulisi. Kwa nataka kule ukakae mama mwenye nyumba wewe, mimi wapangaji wanamsumbua. Sijui umenielewa Ipti. Kwa hiyo wewe ukinikubalia leo, kesho tunaondoka tunaenda kuishi Dar es Salaam. Hapa kijijini uchawi ni mwingi. Nitakupa bonge la zawadi ambalo hujawahi kutegemea kama utakuja kulipata maisha yako yote Ipti. Fanya hivyo bwana.
Unasema kweli?
Haki ya Mungu tena Yesu na Maria mimi namtaja. Hicho nachokiongea na maanisha Ipti, tunaondoka tunaenda kuishi Dar es Salaam. Na tukifika tu wewe unakuwa mama mwenye nyumba, tunaendesha maisha yetu kule. Unakula kodi tu.
Ngoja kwanza. Ina maana wewe ukupagi. Na hayo maneno yote unayosikia ni kwamba unasingiziwa.
Wananisingizia tu sababu mimi nina hela, ndio maana mimi nataka nifanye mchakato nitafute mwanamke nioe niende naye mjini. Na hiyo bahati nataka nikupe wewe Ipti.
Katafuta sehemu ya kupeleka.
Naona wewe usikii.
Nenda.
Hizi utazikuta mbele. Nazo mbele kwa mbele. Haya.
Toka nenda, tukutaki hapa.
Lakini mama,
Dada, ondoka.
Lakini wewe toka hapa. Eti lakini mama nini? Nani atakusikiliza wewe hapa na mambo yako haya?
Wewe si ndo mke Ismaili? Eh?
Toka hapa bwana.
lakini mimi nimebadilika.
Ukiweza nenda kampe mama yako nguo hizo avae bwana. Tupigie kelele si hapa.
Mama nisikilizeni jamani.
Akusikilize na?
Yamekuwa
Mama nini? Toka nenda nyumbani kwangu, sitaki kukuona. Tena toka kabisa.
Wifi.
wifi ya nini? Wewe si ulikuwa muolewaji? Wewe si ndo muolewaji shoga yangu, si uliniambia wewe muolewaji? Aya nyuka.
Wifi usinifanyie hivyo wifi. Yaani hata wewe kunifanyia hivyo kwa unanifukuza kama unijui kweli.
Shoga yangu.
Lakini kumbuka mimi na anti yako nimembeba hapa mimi wifi.
Mtaleo mtoto. Aya ondoka. Mama, nguo. Mama niko namchola. Yaani amshukuru mtoto. Yaani aishukuru ile mimba kuwa nayo. Maana leo niko namtia mabao, niko nampiga yule. Yaani kwanza leo nisingeangalia. Tena nimebadilika. Maana nisingeangalia mimba ni ya nani, ningempiga hiyo mimba yake. Yaani kweli nimebadilika.
Umebadilika mwanangu, ninavyokujua. Yaani ungempiga kweli kweli huyu.
Yaani ni kama shetani.
Yaani ungempiga leo, hey, angepigika.
Yaani kwa mwangalia tu, mama kuna hizi nguo na anavyojichekesha. Antonsi kama sema zuzu. Yaani se yule. Yaani
Mimi mwenyewe simpendi kama nini.
kashantingua.
Unanipeleka mjini kweli lakini?
Haki ya Mungu nakwambia Yesu na Maria, kesho asubuhi tunapanda gari tunaenda kulala nyumbani, tunaondokea nyumbani, tunaenda zetu kuishi mjini wote wawili. Hebu niambie basi umenikubalia? Ipti, vimacho vyako wewe vinaniita hivyo Ipti, unachukua moyo wangu unajua.
Nimekubali.
We, yani kwa kuwa tu umekubali Ipti, hebu niambie leo unataka kula nini mamangu?
Nataka kula chi.
Sasa tuenze tu basi nyumbani ukanifanyia vitu fulani hivi, kisha nikupikie huyo chipsi kuku unayemtaka wewe, na kupikia mwenyewe, utakula utafurahi leo mami.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Mke wangu,
Wahenga utu uzima dawa,
pole sana mke wangu, lakini pia nisamehe mimi.
na leo amini kilicho.
Na kama unavyojua mke wangu, haukuwa vizuri na familia yangu, haukuwa na mahusiano mazuri na mama yangu, pia dada yangu. Kwa hiyo tafadhali, kwa niaba yao, naomba unisamehe mimi.
Lakini mume wangu, si unaona kabisa nimeshabadilika. Sasa kwa nini wanipokee hivi? Mimi sio Faa yule. Mimi nimebadilika, nimekuwa mtu mwingine kabisa. Inabidi waniamini. Au wewe ulikuwa hujawaambia?
Nilikuwa sijawaambia kwamba umekuwa mke bora, lakini hili swala nitalifanyia kazi, nitazungumza nao, naamini watakupokea tena kama mkwe wao.
Mume wangu, wewe ndio unajua nimebadilika. Na wewe ndio unauthibitisha kila kitu. Inabidi wewe ndio ukazungumza na wazazi wako na dada yako ili waweze kuniamini. Mimi nimebadilika. Faa yule wa zamani sio Faa huyu wa sasa.
Sawa mke wangu, naenda kuzungumza nao. Sawa basi, naomba usiwe katika hali mbaya. Unajua umebakiza siku chache tunajifungua, utamkasirisha mtoto.
Tuko
Usiwe hivyo bwana, sio kanaona bure, mwisho wa siku mtoto akatoka na miasira hasira huko.
bwana, mimi niko sawa. Kwa kuwa umeshaniaminisha utaenda kuongea nao, usiwe na wasiwasi. Utanikuta niko vizuri kabisa.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Ah, baadaye.
Haya. Kuwa makini huko.
Sasa kiukweli mama, hii hali imenisikitisha sana. Sijapenda wala kufurahishwa na tabia ambayo umeionyesha kwa mke wangu. Kwani shida iko wapi mke wangu kuwaleteni nyinyi zawadi? Yaani changamoto ipi hapo mama? Yaani mama, mke wangu anajifungasha anakuja kwenu, lakini mnamzodoa, mnamsema vibaya. Inafikia hatua unamtishia nataka kumpiga mke wangu wewe. Mimba ikitoka ile.
Hivi kaka, unahisi alichokifanya mke wako ni sahihi? Yaani mke wako achukue maronyaronya alovaa yeye akamshinda tuletee sisi, kwa umaskini gani tulionao? Kama umechoka kutununulia kaka nguo, tuambie kwamba sasa hivi nimefikia hatua sasa mimi sivi siwezi, majukumu yamenizidia.
Kwani hapo shida iko wapi? Eh? Shida iko wapi wifi yako kuchukua nguo kukuletea wewe ambazo amevaa? Eh?
Kwa nini asipeleke kwao?
Ismaili, wewe ndio umemtuma atuletee nguo zilizovaliwa za zamani zinanuka jasho, anakuja kutugea sisi hapa.
Mama, kwani shida iko wapi mkweo akichukua nguo aliyoivaa akakuletea wewe mamangu? Shida iko wapi? Wewe si upendo mama?
Eti upendo mama, upendo mke wako wakati anaficha makucha ule pale, tabia yake mbaya aliyokuwepo nayo atabadilika unafikiri? Mkeo ana tabia mbaya, tena tabia mbaya kwelikweli.
Alafu kaka unavyosema amebadilika, yule hawezi kubadilika hata siku hiyo. Jasiri acha asili. Yule tabia yake ya kuzaliwa hawezi kuiacha siku moja. Anajifanya mwema tu kinafiki.
Tuna kama wewe ndo unyamaze. Wewe na mdomo wako kama chuchunge ndo kae kimya kabisa. Maana ndo na mdomo mchafu, kumjibisha jibisha mke wangu vibaya sitaki bwana. Sitaki. Mama, naomba nieleweke. Mke wangu mimi amebadilika. Amekuwa ni mwanamke bora na mwanamke safi. Kila kitu kiko sawa. Tafadhali jamani. Kama mtaki zawadi kutoka kwake, kataeni kistaarabu. Kama kuna vitu hamvitaki kutoka kwake, msemesheni kwa utaratibu. Mke wangu ni mjamzito, muda wote anajifungua. Tafadhali jamani. Tusije kuona wabaya hapa.
Ajifungue tu, akijifungua sasa tuletea mjukuu. Sasa ujeuri wake sio tumvumilie kwa sababu gani? Yule kaka yako atakuwa amepewa limbwata. Wala sio bure, anamtetea sana mkewe yule.
Mimi ananikera kama nini?
Mkewe sio kwa ujeuri, lakini bado nakwambia anamtetea. Hatari kweli.
Yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa,